Kagera hali ya upatikanaji wa maji ilikuwa 59%. Lakini katika kipindi hicho kulikuwa na ahadi mbili ya miradi mikubwa na ya kimkakati ambayo mtangulizi wako Daktari John Pombe Magufuli aliwaahidi wana Kagera. Ulikuwa mradi wa Kiaka Bunazi, lakini mradi wa Kemondo kwa mzee wangu Bashiru. Nataka nikupe taarifa, miradi ile yote ambayo iliahidiwa na mtangulizi wako ndani ya mwaka mmoja umekamilisha, leo wanapata maji. Piga makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini umenipa bilioni 300 katika mkoa huu wa Kagera. Nenda nikafanya mabadiliko makubwa juu ya upatikanaji wa maji. Sasa hivi umetoa hali ya upatikanaji wa maji kutoka 59% leo tunazungumza 74%. Cheze ya Mama Samia, piga makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Jimbo hili la Karagwe ambalo amepata nafasi pacha wangu ndugu yangu Bashungwa, sasa hivi wapo 74%, lakini umenipatia bilioni 69. Tunajenga mradi wa kutumia chanzo cha Rwakajunju. Mradi upo zaidi ya 65%. Hatutokuwa na miezi mitatu. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Karagwe, wote mnakwenda kupata maji 100%. Huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini nataka niwape salamu ndugu zangu wana Biharamulo. Mwaka 2022 Daktari Samia Suluhu Hassan alivyokuja pale Biharamulo, mlimuomba mwende mkayatoe maji ya Ziwa Victoria tuyapeleke Biharamulo. Nataka nimwambie Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, umenituma Hungary, tumepata bilioni 137, tupo kwenye hatua ya kumpata mzabuni, tunapeleka maji ya Ziwa Victoria pale Biharamulo. Lakini ukenda zako Ngara, umenielekeza kule Ngara, tunajua sasa hivi hali ya upatikanaji wa maji ni 74%. Umenituma nenda nikatumie maji ya uhakika cha mto Ruvuvu ili wanangara tukapeleke kabisa maji ya 100%. Lakini amezungumza kaka yangu hapa Nsekela, kazi kubwa umeifanya pale Kyerwa, lakini mkakati uliokuwepo kwenda kuyatoa maji ya mto Kagera ili twende tukapeleke katika Kyerwa, wana Kyerwa nao waweze kupata maji ya mto Kagera. Umefanya kazi kubwa, umefanya kazi nzuri. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Karagwe, ukimaliza kazi utavishwa taji. Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi ambayo mnampa ameifanya kwa 100%, ni kazi iliyotukuka. Twendeni tarehe 29 tukampe kura za kutosha ili akaifanye kazi nyingine ya matumaini na maendeleo kwa Watanzania. Asante sana na Mungu akubariki sana Mheshimiwa Daktari.